Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ndio maana sasa hivi mkoa wa Arusha mimi naamini unang'ara kuliko mikoa yote. Mheshimiwa Humphrey Polepole anasema ng'ara ng'ara, hebu na nyinyi waulize ng'ara ng'ara. Ni wewe unasema tu ng'ara tu. Ng'ara ng'ara. Arusha ng'ara. Usalama barabarani ng'ara. Viongozi wetu ng'ara. Wote tung'are.
Asalamu alaykum. Sifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha, Kamanda Jonathan Shana, mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Arusha pamoja na wajumbe wako, RTO, kamanda wa polisi wa wilaya wote mlioko hapa, wakuu wa taasisi za umma, wanafunzi wetu na wadau wote mlioko hapa, habarini za mchana. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa Jeshi la Polisi kwa maamuzi yao ya kuandaa kongamano hili muhimu ambalo ni fursa na ni forum kati ya sisi wadau wa serikali pamoja na wadau wengine mbalimbali kutoka nje ya serikali pamoja na wananchi wengine, ili tuweze kukutana, kujadiliana, kuweza kujua ni changamoto gani zinakabili usalama barabarani katika mkoa wetu, na mwisho wa siku tuweze kupata maoni na ushauri ambao sisi kama serikali baadaye tutakwenda kukaa na kuangalia namna nzuri zaidi ya kutekeleza ili tuweze kupunguza changamoto zilizoko barabarani. Kamanda wa polisi na timu yako, nawashukuru sana kwanza kwa ushirikiano mkubwa ambao mnanipatia kama kiongozi mwenzenu katika ngazi ya mkoa. Lakini nafahamu pia kazi mnayofanya ni ngumu sana, maana katika majeshi tuliokuwa nayo, jeshi ambalo liko mstari wa mbele kwenye kulinda raia na mali zao ni jeshi la polisi. Ukienda barabarani utawakuta polisi, kibaka akiiba atakutana na polisi, jambazi akifanya tukio atakutana na polisi, mtu akionewa mahali sehemu ya kwanza kukimbilia ni polisi. Kwa ni rahisi sana kwa polisi kupata lawama nyingi, kwa sababu ndio jeshi pekee ambalo lina muunganiko au interaction ya moja kwa moja na wananchi wetu. Changamoto mnazozipitia, malalamiko mnayoyapata ni sehemu ya kazi. Badala ya kuwakatisha tamaa, yanatakiwa yawaimarishe zaidi, kwa sababu mnapata lawama kwa niaba yetu sisi viongozi wote wa serikali. Kwa hiyo nikadhani nikiwa kiongozi mkuu wa serikali katika ngazi ya mkoa, nitumie fursa hii kuwashukuru sana na kuwapeni pole kwa changamoto kubwa ambazo mnakabiliana nazo ili kuhakikisha kwamba mali za raia zinabaki salama, lakini pia na maisha yao pia yanakuwa salama. Nawashukuruni pia kwa kuamua kunialika, kwa sababu hata msingenialika kwenye mkutano huu nisingekuwa na cha kuwafanya, maana mkutano ni wenu, kongamano ni lenu. Lakini nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya usalama katika ngazi ya mkoa, nikaona ni vizuri nami pia nije nishirikiane nanyi niweze kusikiliza yale ambayo yatakuwa ni matokeo ya mjadala huu, na tutakapoanza kuyasukuma yaliyoko ndani ya uwezo wenu mtaweza kuyafanya, na yaliyokuwa juu ya uwezo wenu tutashirikiana pamoja kuyasukuma kwenye ngazi zote zinazohusika. Tunafahamu kwamba kamati ya usalama barabarani ni kamati ambayo ipo kwa mujibu wa sheria ya mwaka 73 ambayo pia ilifanyiwa marekebisho mwaka 2002. Kwa hiyo tukiona kamati wako mahali wanazungumza baadhi ya masuala ambayo yanahusiana na usalama barabarani, tusianze kuwauliza mbona hujavaa nguo za jeshi, wewe una cheo gani jeshini, wewe ulipitia wapi mafunzo ya polisi, kwa nini unafanya kazi hii na sisi kazi hii tulitegemea ifanywe na traffic au ifanywe na polisi. Kwa nitumie fursa hii kuwajulisha kwamba kamati hii ipo kwa mujibu wa sheria na wanaoyafanya, wanaoyashauri wanayafanya kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi yetu. Kama kuna changamoto ambazo zinatupa tabu sana ni matumizi ya barabara.
Fahamu wenzetu wa Jeshi la Polisi wanafanya kazi nzuri na wanafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wanawacontrol madereva wetu ambao wanatumia vyombo vya moto kwenye barabara. Lakini Jeshi la Polisi peke yao hawawezi kufanya kazi hii kama hawataweza kushirikiana ipasavyo na taasisi nyingine za serikali. Maana nimefurahi leo kuona hapa taasisi zote muhimu mmezialika, mmewaalika TANROADS ambao wanamiliki barabara nyingi hasa za njia kuu, lakini pia wenzetu wa TARURA ambao wanahusika sasa hivi na barabara zile za mijini na vijijini, lakini pia na halmashauri zetu, sababu tunafanyia mkutano wa jiji la Arusha, tunaye pia mtu kutoka jiji la Arusha. Tunao pia watu wa LATRA ambao zamani walikuwa wanaitwa SUMATRA, ambao na wenyewe pia wanalo jukumu kubwa la msingi la kuhakikisha kwamba vyombo vyote vya moto vinasajiliwa na vinaendeshwa kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizopo. Nimefurahi pia kuona watu wa LATRA pia wapo ambao wanahusika, watu wa TIRA ambao wanahusika na mambo pia ya bima za magari yetu. Najua tatizo moja la Tanzania, kuna baadhi ya mambo nadhani hatujaeleweshana vizuri. Kuna mtu mmoja alikata bima akakamatwa na trafiki kwa sababu bima yake ilikuwa imeisha kama siku moja iliyopita. Ananiambia, sasa mkuu wa mkoa, hawa wananionea mimi, kwa nini nikate bima? Nikamwambia, bwana wewe nenda kate bima kwa sababu hiyo ni kwa ajili ya usalama wako. Baadaye akanipigia simu akaniambia, bwana, ile bima ya polisi nimeshakata, kwa hiyo nayo nimeshawakatia bima yao, sasa hivi hawanikamati tena. Kwa hiyo mawazo walikuwa nayo kwamba wakikata bima wamemkatia polisi, nadhani kuna haja ya kuongeza elimu, wafahamu kwamba hiyo bima ni kwa ajili ya usalama wa vyombo vyao. Lakini mwisho wa siku unapata matatizo, unapata ajali, matatizo yanakuja wakati hauna kitu. Ile bima itakusaidia. Kama ni bima kubwa itakusaidia kupata gari nyingine, kama ni bima ndogo itakusaidia pia kukava baadhi ya changamoto zilizopo, lakini pia itaangalia na usalama wa kwako na abiria ambao wako ndani ya gari yako. Kama hauna bima, ule mzigo kuubeba wewe peke yako inaweza ikawa ni kazi kubwa na ni kazi ngumu. Kwa hiyo nakubali kabisa bado tunahitaji kuwa na mikutano ya wadau kadri inavyowezekana, ili tuendelee kutoa elimu na kuwasisitizia umuhimu wa kuwa na bima, kwa sababu ni kwa usalama wa mali zao na maisha yao. Kwa hiyo nitumie fursa hii tena kuwashukuru Jeshi la Polisi kwa kuwaunganisha wadau wote na kila mmoja apate nafasi ya kuzungumza majukumu yake na kueleza namna gani uwepo wa taasisi yake unaweza kupunguza changamoto kwenye wadau wetu ambao wanatumia vyombo vya moto. Lakini nimefurahi zaidi kuona taasisi zote zimekusanyika kwa sababu kuna pande mbili. Unajua, bahati nzuri Tanzania zipo sheria na sheria zinataka kila upande utimize wajibu wake. Nchi nyingine kama kuna upande haujatimiza wajibu, muhusika hata akikosea hauwezi kumchukulia hatua. Lakini Tanzania kidogo ni tofauti. Unaweza kukuta mahali hakuna usalama, hakuna alama ambayo inaonyesha umbali ambao gari inatakiwa ikimbie au spidi ambazo gari inatakiwa ikimbie, na bado trafiki akakaa akakupiga mkono akakwambia hapa utakiwa ukimbie kilomita 50 kwa saa, umekimbia zaidi, akakupiga faini na ukalipa na huna pa kwenda. Lakini maeneo mengine mtu atakwambia hapana, mimi sio malaika, nitajuaje kama hapa natakiwa niendeshe kilomita 50 kwa saa? Kwa hiyo maeneo yote ambayo yanahitaji kuwa na alama za barabarani, yanahitaji kuwa na vibao, na maeneo ambayo ni very strategic, ni imani yangu kwamba kupitia kikao hiki cha wadau mtayaorodhesha, TANROADS wapo, TARURA wapo na wadau wengine wote muhimu wapo. Tutayachukua maeneo hayo na tutakwenda kushirikiana na Jeshi la Polisi na wadau wengine ili tuweze kutengeneza mkakati maalum. Tunapomwadhibu mwananchi, tunapomwadhibu mtu anayetumia barabara, basi na sisi kama serikali tuwe tumetimiza wajibu wetu wa kuweka yale mazingira yote ya msingi yanayotakiwa. Nimefurahi pia kuona mmeorodhesha baadhi ya maeneo ambayo mnadhani yana changamoto kubwa zaidi. Nimeona maeneo haya yamegusa karibuni wilaya zote. Nataraji baada ya mazungumzo haya tutapata mapendekezo ya wadau, haya maeneo ambayo mmesema yana changamoto, mnadhani nini kifanyike, na hasa ukizingatia sasa hivi tunakwenda kwenye kipindi cha bajeti. Bajeti za serikali huwa zinaanza kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 4. Kwa Nadhani huu ni wakati mwafaka wenzetu wa polisi imeitisha mkutano huu. Kama kuna mahali kuna alama ya kuvuka kwa miguu imefutika au imekosekana, kama kuna mahali kuna kibao kinatakiwa kionyeshe mtu anatakiwa akimbie kwa umbali gani, kama kuna mahali kuna jambo lolote linatakiwa liwepo ili kumpa nafasi na uhuru yule mwendesha gari anapokuwa barabarani aweze kuendesha kwa kutumia kuzingatia sheria na taratibu. Na tunafahamu kwamba wenzetu wa polisi mnapokuwa mnatoa mafunzo kwa wale ambao wanataka kuwa madereva, pamoja na masuala ambayo wanajifunza ni pamoja na alama za barabarani. Wanapoanza kuendesha magari alafu alama hawazioni, nadhani mtakuwa mnawatia kwenye mtihani mkubwa na kuwapatia changamoto sana. Lakini nikadhani pia kwa tunashauriana hapa na kamanda wa polisi wa mkoa, nataka sasa hivi mkoa wetu pia tuuendeshe kidijitali. Tukubaliane kutengeneza mfumo wa kisasa wa kompyuta ambao utaweza kutambua madereva wote ambao tunao katika mkoa wetu Arusha, ambao pia utaweza kutambua makosa yote yanayofanyika ndani ya mkoa wetu Arusha. Maana wakati mwingine unaweza kukuta mtu pengine amefanya kosa kwenye mtaa au kijiji fulani, wamepigana labda watu wawili, wanajua yule anayewahi kuripoti polisi ndio anasikilizwa kuliko yule aliyechelewa. Sasa wakati mwingine utakuta huyu amewahi, amekwenda kituo fulani ameripoti, mwingine akishajua mwingine amekwenda kituo fulani, yeye anawahi anakwenda kituo kingine anaripoti. Ukienda kituo hiki askari anamtafuta huyu, ukienda kituo kingine askari anamtafuta huyu. Lakini tukiwa na mfumo wa kompyuta ambao utakuwa harmonized, rahisi tu mtu akija kuripoti, mnaandika jina lake na taarifa zake, mnaambia hapana, wewe jambo lako limesharipotiwa kwenye kituo fulani, nenda kule mkamalize jambo lenu, kwa sababu jeshi ni moja. Nikadhani kwamba wadau wanahusika na masuala ya usalama barabarani tuna uwezo wa kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kupata mfumo huu kwa ajili ya kurahisisha taarifa. Lakini tukadhani mfumo huu pia utatusaidia mwisho wa siku, kama trafiki akikukamata barabarani, inakuwa kazi yake ni rahisi tu, anaingia pale kwenye simu yake au kwenye kompyuta, anaangalia zile taarifa, anajua kwamba huyu mtu ni kweli ana leseni au leseni yake ni ya ujanja ujanja. Maana tunayo hizo taarifa, kuna baadhi ya watu wanaforge hata leseni hizi ambazo zinatolewa. Mtu anakwenda kwa mtu ambaye ana uwezo wa kutumia kompyuta vizuri, anatengeneza leseni ile. Ukienda kukaa kule barabarani anakuambia hapana, hii ni kopi tu imepitishwa na mwanasheria, lakini leseni yenyewe pengine nimeiacha mahali fulani. Ukienda mkiwa na mfumo maalum ni vizuri zaidi, kwa sababu jeshi la polisi kupitia ofisi yake ya usalama barabarani wataangalia kila dereva, je, una leseni gani, umesomea wapi, na vile vyeti vyake vyote pamoja na leseni yake tutaviskani, itakuwa kwenye mfumo. Kwa hiyo askari akiwa barabarani ni rahisi kuona taarifa hizo na kuweza kujua kwamba huyu dereva ni dereva ambaye ni genuine au ni mtu mjanja mjanja. Lakini tuna taarifa pia, wako baadhi ya watu ambao wanapata leseni lakini hawana sifa kwa ajili ya kuendesha vyombo vya moto. Ni imani yangu kwamba wenzetu wale ma vehicle inspectors ni vizuri mkawa makini zaidi. Maana wakati mwingine unaweza ukamwona mtu anajifanya yuko busy, mimi nimebanwa mambo mengi, nitamtuma ndugu yangu hapo aje. Kwa sababu ya kufahamiana unaweza ukaingiza utu ndani yake kwa kumsaidia yule mtu, lakini mwisho wa siku changamoto ikija kuonekana, wote mtakuwa kwenye matatizo. Ni vizuri kuwa strict kwenye kazi hizi, ni vizuri kufuatilia hatua kwa hatua, mnakuwa Tomaso. Kama kuna mtu ambaye anatakiwa apate leseni, muone mwenyewe, na hata ikiwezekana mtafutie hata lori fulani, tumwambie bwana, wewe piga raundi mbili hapa mjini, tafutie mlima mmoja pande na kushuka ili ujiridhishe. Ukimwona anaanza kurukaruka, unajua kabisa hawa ndo wale ambao zamani walikuwa wanapata leseni kupitia wajomba. Naamini kwa usimamizi wako kamanda wa polisi kwa Arusha pamoja na RTO na viongozi wote wa polisi na jeshi la polisi, tutaendelea kuwa makini na tutaendelea kufanya utaratibu wa kuendelea kufanya ukaguzi maalum kwa madereva wote wa magari makubwa, magari madogo na wanaoendesha pikipiki, ili tujiridhishe na shule walizosoma, tujiridhishe na je, wanazo sifa za kutosha za kuaminiwa kumiliki daraja la leseni ambalo wanalo au kuna changamoto gani. Maana mtakumbuka siku za nyuma, kama kuna leseni ngumu kuipata ilikuwa ni class C. Kuna mtu ukimwona na leseni ya class C mlikuwa mnaulizana, huyu bwana atakuwa ni mtaalamu kweli kweli, maana atakuwa anaweza kuendesha vitu vyote, amebakisha ndege peke yake. Lakini wako baadhi ya watu walikuwa na leseni ya class C, Lakini hata ukimpa starlet yenyewe kupiga kona, lazima kwanza afungue kioo, aangalie kwa macho ndio aweze kukata kona. Wakati kuna watu wanatumia side mirror na anaweza wakakata kona hata ya lori au wakaenda mahali pengine. Mara baada ya kuanza mfumo wa electronic huu wa kutoa leseni na kuanza kukagua watu, mtajionea wenyewe leseni za class C nyingi sana zilipotea kwa sababu wengi waliokuwa nazo walikuwa hawana sifa nazo. Na huko nyuma ilikuwa rahisi kufoji kwa sababu haikuwa digital, ilikuwa ni manual. Kwa hiyo ni rahisi tu, mtu anakaa anaandika, na hakuna software maalum ambayo traffic anayo barabarani anaweza akaitumia kujua kwamba hii leseni ni sahihi au sio sahihi. Ukiweza tu kufoji saini yule anayetakiwa kusaini leseni, wewe biashara yako ilikuwa imeshakwisha. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunatengeneza mfumo huu ili uweze mwisho wa siku kuondoa changamoto mbalimbali ambazo tunazo kwenye barabara zetu. Nimefurahi pia kuona taarifa zinaonyesha ajali kwa mwaka 2019 zimepungua, tena zimepungua kwa 10%. Nadhani lazima tujiwekee malengo kupitia mkutano wetu wa wadau. Sasa tunataka mwakani tupunguze kwa asilimia ngapi? Kitendo cha kupunguza ajali kwa 10% ni jambo linalotia moyo, kwa sababu ukipunguza ajali umeongeza siku za watu kuishi, maana ajali ambazo zinaua zinaondoa pia na uhai wa watu. Watu wakifa, sisi tunakosa maana ya kuwa viongozi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana wenzetu wa jeshi la polisi kupitia askari wa usalama barabarani kwa kazi kubwa na kazi nzuri mnayoifanya ya kudhibiti matendo mbalimbali yanayojitokeza ambayo mwisho wa siku yanafanya mnapata lawama, najua mnapata lawama kwa niaba ya serikali, lakini leo sote tunajivunia kwa kuona kwamba 10% ya ajali zimeweza kupungua kutokana na kazi kubwa na kazi nzuri mnayofanya. Nawapongeza sana. Tuna changamoto ya kupata ajali, japokuwa 10% tumeweza kuzipunguza, lakini hata asilimia zilizobaki bado ni kubwa sana. Tunatamani ingefika mahali ajali zetu zikawa hata chini ya 50%, kwa sababu kazi zinazofanywa na binadamu wakati mwingine kuzicontrol zisiwe na changamoto si kazi rahisi sana, kwa sababu sio kazi ya polisi peke yake. Kazi ambayo inahitaji jeshi la polisi, inamhitaji mmiliki wa chombo, inamhitaji na dereva mwenyewe. Na mwisho wa siku wenzetu hao ambao wanamiliki magari makubwa wangeweka utaratibu hata kabla ya kumwajiri mtu, hebu tuma taarifa kwenye taasisi zinazohusika wakusaidie kufuatilia na kuthibitisha kwamba je, huyu mtu hizi sifa alizokuambia nazo katika mambo ya kazi ni kweli anazo au ametumia tu njia za ujanja ujanja mpaka ameweza kuzipata. Moja ya changamoto ambazo tunafahamu zinasababisha ajali kubwa kwenye maeneo yetu, kama alivyosema kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha, ni pamoja na ulevi. Ni kweli wakati tunaanza kuwa na wazo la kujenga vile vituo maalum kwa ajili ya utalii, maana tulidhani mkoa wa Arusha kwa sababu ni mkoa wa utalii, lazima pia tutoe kipaumbele namna ya kuwatengenezea mazingira mazuri zaidi watalii wetu wanapokuwa barabarani. Takumbuka kwamba siku za nyuma watalii walikuwa wanalalamika, mtu akitoka Kia hadi kufika Karatu kama anakwenda Ngorongoro anasimamishwa njiani karibuni mara 18. Hiyo idadi ilikuwa ni kubwa sana. Baadhi ya watalii wakawa wanatuuliza, jamani, mimi nimetoka huko all the way, nimesave hela hizi kwa miaka 5, nimekuja Tanzania kuenjoy. Sasa mbona mnaniingiza kwenye matatizo yenu ya barabarani? Mimi nahusika nini na barabarani? Mimi nimekuja tu kula bata hapa na maisha yangu yaweze kuendelea. Tukakaa na wadau wa utalii pamoja na jeshi la polisi, tukaiona changamoto hiyo na uzito wake, tukaangalia manufaa ya utalii kwenye nchi yetu na mkoa wetu, tukaja kugundua kwamba utalii kwa nchi yetu unachangia 25% ambayo ni sawasawa na robo ya fedha zote za kigeni ambazo zinaingia kwenye nchi hii. Utalii pia unachangia 17.5% ya pato lote la taifa tunalolipata. Kwa hiyo tukaona hiyo ni sekta nyeti, ni sekta muhimu nchi yetu upande wa mapato, lakini pia inaweza ikasaidia kwenye kusukuma masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na maendeleo. Tukakubaliana sasa tujenge hivyo vituo, lakini baadaye tukasema kwenye kila kituo tutakuwa pia tunapima kiwango cha alcohol, kwa maana ya kiwango cha ulevi kwa kila dereva anaendesha magari ya utalii. Changamoto tuliipata, madereva wengi walichukulia hilo jambo negative, wakaanza kuwalalamikia watu wa TATO, wanasema nyinyi TATO mnaona sasa urafiki wenu na serikali, sasa mmeenda kuleta balaa, mnataka tupimwe pombe alafu sasa kilevi kionekane tupate changamoto. Kwa hiyo ikawa ni ugomvi ugomvi. Lakini Lakini baadaye tulipokuja kuanzisha, na kabla ya hapo tulikuwa tunapata ajali nyingi sana kule Ngorongoro. Magari, nadhani OCD wa Karatu na Ngorongoro wanaweza kuwa mashahidi, magari yanayotoka Karatu, sababu magari mengi yanalala Karatu, madereva wakilala pale wanapiga pombe, wakiamka mpaka saa 9 saa 10, wakimaliza hapo wako vizuri, wanakamata gari, wanachukua mtalii, wanampeleka mbugani. Maeneo ya Ngorongoro kuna baadhi ya mengine njia sio nzuri, kuna kona kona nyingi. Wako baadhi ambao walikuwa wanasababisha ajali nyingi sana, na ajali ikipatikana inakuwa ni changamoto kubwa kwa nchi, kwa sababu wale watalii wakitoka pale wanapeleka message mbaya kwa watu wetu. Tulipoanzisha mwanzoni, kelele zilikuwa nyingi sana na visingizio vilikuwa vingi, lakini nataka niwahakikishie imetusaidia sana. Madereva wengi hatuwakatazi kunywa kwa sababu hayo ni maisha ya mtu binafsi. Serikali haiwezi kuingia kwenye maisha binafsi ya mtu. Na kama pombe zingekuwa zikubaliki, basi viwanda vyote vya pombe visingeruhusiwa kuzalisha pombe. Tunachokisema tu sasa, pombe yako unayokunywa isilete hasara kwa watalii, isilete hasara kwa Mtanzania, isilete pia hasara kwa nchi. Kunywa kwa wakati ambao nadhani hautakuwa na shughuli inayohusisha watu wetu. Kuja kushangaa siku za karibuni wananiambia wenyewe madereva, bwana, lile jambo zuri kweli. Yaani ukifika kwanza pale kituoni kwenyewe kwenye vituo vya utalii hauchukui muda mrefu, unapima alkoholi yako, kama hauna shida unakwenda. Kamanda, nikuthibitishie kwamba wenzetu wa utalii na hasa madereva wa utalii wanavishukuru sana vituo vile, na OCD wa Karatu kituo kile kinasema vizuri sana na wadau wa utalii. Ukiacha maneno mengine mengine ambayo yanasemwa na watu wengine, lakini wale watumiaji wenyewe wa kituo kile wanashukuru sana namna ambavyo polisi mmeweza kuwa na weledi wa kutosha kwenye kudili na madereva wanaohusika na masuala ya utalii. Mnasimamia sheria, mko strict, lakini bado ile dhana ya utalii ni sekta ya ukarimu bado wameiona ndani ya jeshi la polisi. Kwa hiyo nitumie fursa hii, kamanda wa polisi wa mkoa, kumpongeza sana OCD wa Karatu, lakini pia na wewe mwenyewe kama kiongozi mkuu wa mapolisi wote katika mkoa wetu, maana ungekuwa legelege na wao pia wangekuwa legelege. Kwa hiyo tunakupongeza sana, lakini tunampongeza pia na kamanda wako wa polisi wilaya ya Karatu. Kwa hiyo changamoto ya ulevi bado ipo kwa madereva wengine. Ndio maana kwenye software tutakayoitengeneza tutataka tujue pia kila sababu ya ajali. Sababu gani inasababishwa na ulevi, sababu gani inasababishwa na uzembe, sababu gani inasababishwa na kutokuwa na uelewa wa kuendesha magari. Maana wako baadhi ya watu wanaendesha magari lakini uwezo wao wa kuendesha aina ya magari wanayoendesha bado ni mdogo na wala haujathibitishwa na mamlaka zinazohusika. Tumekubaliana pia tutaweza kuweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunapata vifaa vya kisasa ambavyo vitasaidia mwisho wa siku kuweza kuwapima madereva wetu kiwango cha kilevi kwenye maeneo mbalimbali. Na kwa kweli yako makosa ambayo tunaweza tukawa wavumilivu, lakini makosa yanayosababishwa na ulevi, kwa sababu yale ni makosa ya makusudi, mtu anafanya kwa kukusudia kabisa, anajua anakwenda kuendesha chombo cha moto kitabeba watu na uhai wa watu, bado anajitundika pombe zake alafu anaingia barabarani. Watu wa namna hiyo, kamanda wa polisi wa mkoa pamoja na RTO, naomba mtoe maelekezo kwa askari wenu. Yako makosa ambayo unaweza ukamvumilia mtu, lakini haya ya ulevi ni makosa ya makusudi, lazima tuchukue hatua kali, iwe fundisho na somo kwa watu wengine. Lakini bado pia kumekuwa na usimamizi hafifu wa vyombo vyote vya serikali. Kama nilivyosema, kuna baadhi ya debate wananchi wanauliza kwamba hivi sasa wenzetu hawa wa LATRA wanafahamu kabisa kwamba kama gari imepewa leseni ya kutoka stendi ndogo kwenda Tengeru, kwa nini inabadilisha ruti? Inatoka stendi ndogo inamshusha mtu kwa mrefu, shuka kwa mrefu inamwambia ndio mwisho. Wakishafika hapo wanaanza kupiga debe tena, wanapakia watu wengine, wanawapeleka mpaka Tengeru. Au unakuta gari ambayo itakiwa itoke stendi ndogo mpaka Usa, ana breki vituo zaidi ya vitatu. Atatoka zake hapo alipotoka, ataishia kwa mrefu, atashuka Tengeru, atapiga debe tena, ataenda mpaka Usa. Mwananchi badala ya kulipa pengine 400 au 500 ambayo ipo kwa mujibu wa sheria, sasa atalipa 400, 400, 400, 400. Maana yake nini?
Maana yake unamuongezea mzigo mwananchi. Ukimuongezea mzigo mwananchi, maana yake unamtia hasira aichukie serikali yake, kwa sababu anaamini kwamba serikali imeshindwa kudhibiti matendo yote haya. Kwa hiyo lawama zote hazitaenda kwa dereva wa daladala, zitaenda kwa serikali. Na serikali ili wasiingie kwenye lawama hizo, wakaona wawe na chombo maalum kwa ajili ya kusimamia jambo hili, na chombo hicho ni LATRA, na siku za nyuma kwa kinaitwa SUMATRA. Ni imani yangu kwamba watu wa LATRA hamtategemea abiria peke yake akupe taarifa ya nini kinachoendelea. Wakati mwingine hata wewe mwenyewe nenda kwenye gari, sema unakwenda zako Usa, ukifika mahali wakikushusha, unashusha abiria, unamchukua dereva unarudi naye kituoni. Na nikirudi naye kituoni, mnakwenda kuhakikisha mnampa adhabu kali kabisa, na mnaita na vyombo vya habari mnatangaza ili waone namna ambavyo mmekuwa serious na kupambana na changamoto za namna hii. Tumekuwa na changamoto pia kwa wenzetu wa TANROADS na wenzetu wa TARURA kwenye masuala ya barabara. Tunafahamu kwamba taasisi zetu zinafanya kazi kubwa na zinafanya kazi nzuri sana za kutengeneza barabara zetu, lakini bado kuna maeneo tumekuwa na changamoto sana kwenye vivuko vya wavuka kwa miguu na kwenye maeneo mengine ya kuweka zile alama za barabarani. Ni vizuri tukaweka alama hizi ili tuwape kazi nzuri na nyepesi ya kufanya wenzetu wa jeshi la polisi. Kuna maeneo mengine pia hata polisi wamekuwa wanatekeleza sheria, hata sheria yenyewe walikuwa hawaijui vizuri. Na mifano ya baadhi ya maeneo, nakumbuka kipindi kile meneja wa TANROADS ndio alitusaidia kuliweka vizuri barabara yetu hii pale, nadhani Mianzini pale. Kija na gari kwenye barabara, kama unatoka maeneo huku ya uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid, ukipita pembeni huku uhitaji hata kupanga foleni. Kama umekuja hamna gari, unapita zako unaendelea. Sasa kuna trafiki walikuwa wamekaa pale pembeni wanaangalia mataa yale, wakiona umepita na kwambia paki hapa 30,000. Sasa ikabidi baadaye, sasa kuna baadhi ya wananchi wanafahamu sheria, wakasema hapana, lakini mbona huku mimi nakubaliwa, hawa jamaa wanatupiga faini kila siku. Meneja wa TANROADS baadaye akaenda pale akazungumza na wenzetu wa jeshi la polisi, wakaeleweshana, wakaelewa, na sasa hivi kwa kweli tumepata taarifa kwamba hiyo changamoto haipo, na ni kwa sababu tu ya ushirikiano mzuri ambao umefanyika miongoni mwa taasisi zetu za serikali. Lakini bado wananchi wanajiuliza, tumejenga barabara ya njia nne, barabara ya kihistoria, barabara nzuri sana kwenye mkoa wetu wa Arusha. Hii barabara ni highway. Sasa tena inakuwaje trafiki wanakaa barabarani alafu wanakuambia sasa tembea sio kilomita 30 au kilomita 50 kwa saa? Sasa nini maana ya highway? Sasa kama highway yenyewe pia unatembea kilomita 50 kwa saa, nini maana ya kuwa na highway? Maana yako maeneo ambayo unaweza ukatembea hivyo kwa sababu kuna msongamano mkubwa, kuna watu, lakini ikishakuwa highway sasa ile maana kabisa ya kwenda mwendo mdogo inakuwa haipo. Lakini wanasema pia alama za barabarani hazipo. Basi mmeamua highway hii muibadilishe matumizi iwe na matumizi mengine ya kutembea mwendo mfupi tofauti na matakwa ya taratibu yanavyotaka. Basi tuwekeni hata alama. Alama hamna, ukifika pale unapigwa mkono, kaa pembeni. Na siku hizi wana vile vya elektroniki vile, wala wazungumzi naye mara mbili, anaambia naomba leseni, angalia namba ya gari, anabonyeza bonyeza. Zamani kidogo ilikuwa nafuu kwa sababu unaweza kuambiwa pita huku, anaangalia kushoto na kulia, mambo yanaenda. Siku hizi wananchi wamekomaa kabisa, nakwambia kama unataka mambo yaende hapa, wewe nikatie gili risiti yangu. Na hawa jamaa siku hizi wanazikata kweli kweli, kwa sababu na yenyewe pia imekuwa ni sehemu ya kuchapa kazi na utendaji kazi. Kwa ni imani yangu kwamba kupitia mkutano huu tutaweza kwa kweli kuainisha maeneo yote yenye sintofahamu kati ya wananchi, waendesha vyombo vya moto, sisi upande wa serikali, ili kwa pamoja tuweze kuyatafutia majawabu. Maana kazi yetu sisi sio kupambana na wananchi, sio kupambana na madereva wala wamiliki wa magari. Tunatakiwa sote tuzungumze lugha moja, tuhakikishe kwamba tunasimamia vizuri sheria za usalama barabarani, tuhakikishe kwamba tunashirikiana kuokoa maisha ya watu wetu, maana sisi kama serikali tumepata dhamana hiyo ya kulinda raia na mali zao. Lakini ambacho pia kimenifurahisha kidogo na nilimtania RPC pale, nikasema tuna rekodi nzuri sana za kupungua kwa ajali barabarani na hata makosa pia ya usalama barabarani, lakini nadhani kwenye upande wa Ukiangalia rekodi zilivyo, naona mnajitahidi sana kuhakikisha kwamba angalau kila mwaka mnazidi makosa ambayo yalitokea kipindi kilichopita. Maana nimeangalia mwaka 2018 tulikuwa na makosa 153,835, lakini pia mpaka Oktoba mwaka huu 2019 tumefikia tena makosa 153,132. Naona kadri siku zinavyoenda, mfano mpaka taarifa za Disemba hapa, inawezekana makosa haya yakazidi yale ya mwaka jana. Na mimi najua maana yake ni nini, kwa sababu zile mashine zinasomeka pia kwenye baadhi ya ofisi zetu kama TRA na maeneo mengine. Kwa hiyo inawezekana nyinyi wenzetu wa jeshi la polisi mkajitahidi kuhakikisha kwamba makosa yanaongezeka ili matumizi ya zile mashine yaonekane. Nataka niwahakikishie kwamba kazi ya serikali sio hiyo. Zile mashine mmepewa, kama kuna mtu ana makosa kweli, mpeni bili yake. Lakini makosa mengine mna uwezo wa kuonya, mna uwezo wa kushauri. Sio kila kosa linastahili fine au linastahili mtu lazima alipie pesa. Kwa hiyo mimi nategemea pia tutawekeana na target pia. Basi kama ajali zinapungua, maana yake madereva wameelewa. Kama madereva wameelewa, maana yake na makosa yatapungua. Sasa nikiona ajali zimepungua lakini makosa yameongezeka, alafu na yale makosa ukiangalia pia yanasoma data pia kila siku na mwezi mmekusanya shilingi ngapi, mwananchi wa kawaida anaweza akadhani pia kwamba sasa jeshi la polisi linatumia hili jambo kama chanzo cha mapato. Mimi nikiwa kama kiongozi wa serikali nafahamu kabisa kwamba maelekezo hayo hayapo, ni namna tu ambavyo askari wetu barabarani wanaamua kutumia njia ngumu ili kumkumbusha mtu kurudi kwenye sheria. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba na hili pia siku zijazo itakuwa na rekodi nzuri zinazofanana na zile za kupungua ajali barabarani. Nikiona ajali zimepungua, madereva wameelewa, lakini makosa ya faini yanaongezeka, nataka nijiulize huyu alielewa ni nani na huyu aliyekosea makosa yakawa mengi hivi ni nani, au kuna changamoto gani kwenye namna ya kuripoti taarifa. Najua kamanda na timu yako mmenielewa nini namaanisha kwenye upande huu. Lakini tuna changamoto ukiacha ya daladala na hasa wenzetu wa bodaboda, hao pia wana changamoto kidogo. Nadhani ni kundi ambalo tunatakiwa tuendelee kusema nalo, tuendelee kuzungumza nao mara kwa mara, tuendelee kuwashauri, kwa sababu ni kundi ambalo kama lisipopewa platform hiyo ya kufanya hiyo biashara ya bodaboda, na tuna changamoto pia kubwa ya ajira katika maeneo mengi ya mkoa wetu. Nadhani ni vizuri tukaendelea kuwakumbusha umuhimu wa kujua sheria, kufuata sheria na kuendesha vyombo hivi kwa mujibu wa sheria. Sababu hata mimi mwenyewe wakati mwingine nikiwa na drive barabarani, unakuta kuna hii barabara ya Arusha ya Sakina Tengeru iliyojengwa, kuna maeneo ambayo kuna maeneo kama ya kupita kukatisha kwenye barabara, TANROADS wameweka nguzo zile kuonyesha kwamba hapa gari hairuhusiwi kucross, lakini watu wa bodaboda sasa hivi wamefanya ndio njia zao za kupita. Ukipita maeneo yote utakuta bodaboda anakwenda pale, anafuata ile zebra, anakatisha, anaenda zake. Sidhani kama hilo jambo linakubalika kwa sababu ile eneo ni maalum kwa ajili ya watu ambao wanavuka kwa miguu. Sasa zikianza tena kuvuka na pikipiki, nadhani utaratibu utakuwa sio mzuri zaidi. Kuna uwezekano mkubwa kusababisha ajali kwenye maeneo mbalimbali. Ni vizuri wenzetu wa jeshi la polisi mkapata wasaa wa kutosha, mkawakumbusha watu wa bodaboda kuzingatia sheria zilizopo za usalama wa barabarani. Ni watu ambao tunawathamini, tunafahamu kwamba wameamua kufanya shughuli hiyo ili waweze kupata kipato kwa ajili ya kujilea wao pamoja na familia zao. Basi shughuli yao lazima izingatie sheria na taratibu zilizopo. Tumekuwa na changamoto pia na mabasi ambayo yanajaza sana. Sasa hivi RTO kwa sababu pale kituoni imeweka polisi na muda mrefu polisi wapo, mara nyingi pale hawajazi. Pale wanatembea wanatoka level seat au yanatoka hata hayajajaa vizuri, lakini kule njiani wanakopita kote wanapakia, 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 wanapakia. Kwa ni vizuri kubuni pia points maalum, aidha eneo la kutoka nje ya mkoa wetu kama ambavyo tumeona kule Manyara, wana kituo chao fulani pale. Kwa hiyo mtu akitoka kule kabla hajaingia Arusha kuna sehemu pale maalum kwa ajili ya kucheki. Tofauti tu na kile kituo huwa hata hawacheki kweli kweli. Na siku moja nilikuwa nasafiri nikaona kuna mabasi yanakwenda, nikaingia pale. Kwa hiyo akifika pale wanakwenda tu kule washroom, wakimaliza na kama ni dereva au conductor namuona pale anapiga piga story kidogo na askari wale, akimaliza anarudi Wanaenda zao. Kwa hiyo strategically kinaonekana ni kituo kizuri, lakini utendaji wake unaonekana ni tofauti. Kwa nadhani kabisa iko haja na sisi kwa mkoa wetu wa Arusha kutafuta maeneo kabla ya kutoka nje ya mkoa wetu, ili tujue kwamba yule ambaye hajajaza stendi ameweza kwenda hivyo hivyo mpaka anatoka, au alijaza stendi lakini amechukua watu hapa njiani njiani njiani, na wengine wanaambiwa kabisa, sasa pale kuna wale polisi siku hizi wanoko sana, wewe usije stendi, tusubiri kwenye kituo fulani tutakufikia. Kwa hiyo nadhani mkimalizana nao hapo mtakuwa mmemalizana naye maeneo mengine. Kwa hiyo wale wenye mabasi ni vizuri tukaendelea kufuata sheria, kuzingatia taratibu zilizopo, kwa sababu tumeshawagia maelekezo wenzetu wa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wanafanya ukaguzi kwenye mabasi yote makubwa na madogo ili yaweze kuendeshwa na kupakia abiria kwa mujibu wa leseni zao. Kama uko tayari ku take risk kwenda kinyume na kwenda tofauti na sheria, basi uwe tayari pia kuvumilia wakati serikali inachukua hatua na inasimamia sheria. Tumeona pia wakati tunatembea barabarani yako malori ambayo nayo yanafanya kazi ya kupakia abiria, na wakati mwingine inakuwa ni hatari sana, kwa sababu unakuta lori limepakia mchanga alafu juu limepakia watu karibuni 50 wamekaa mpaka wengine wananing'inia. Unakuta lori limepakia mifugo na kule juu limepakia watu wasiopungua 20. Barabara zote ukipita, hii barabara ya kwenda Kisongo, ukipita barabara nyingine ambayo inakwenda huku Manyara, kupitia huku maeneo ya Oljoro na maeneo mengine, unaona kabisa namna ambavyo malori yanavyopakia watu, mabasi yanapakia watu kupitiliza, kitu ambacho kama hapajatokea tatizo, yule aliyepakiwa anaweza akashukuru kwa sababu kapata usafiri, lakini ikitokea tatizo, lawama zote zinakuja kwa serikali. Ndio maana serikali tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria na taratibu zote zilizopo kwenye maeneo yetu. Najua mnafahamu nyote kwamba stendi ya jiji la Arusha kimsingi mchakato wake wa ujenzi ulianza toka mwaka 2011 2012. Na wenzetu wa jiji la Arusha kipindi hicho kabla hatujawa na master plan walipendekeza kujenga stendi kwenye maeneo mawili. Kujenga stendi eneo la Moshono kwenye kata ya Moshono na kujenga stendi eneo la Olasiti. Na baadaye tulipokuja kwenye mpango wa kutengeneza master plan ya jiji la Arusha, tukakubaliana kwamba maeneo yote ambayo yamependekezwa kujenga stendi ni vizuri yakaingia pia kwenye master plan. Kwa hivyo tunapozungumza, eneo la Moshono liko kwenye master plan ya jiji la Arusha na eneo la Olasiti pia liko kwenye master plan ya jiji la Arusha. Lakini baadaye wenzetu wa jiji la Arusha ikaonekana lazima waanze kujenga stendi moja. Wakakaa wenyewe kwenye vikao vyao vya baraza la madiwani, wakakubaliana wajenge stendi eneo la Olasiti. Na eneo la Moshono, sababu kubwa ambayo walisema wasijenge, wakasema ni eneo ambalo sehemu yake iko jiji la Arusha na sehemu nyingine iko halmashauri ya Arusha DC, kwa maana ya wilaya ya iko upande wa wilaya ya Arumeru. Kwa hiyo wakaona kwa sababu tayari na mwingiliano wa maeneo mawili, wakaona hakuna haja ya kutumia eneo hilo wakati wanalo eneo jingine ambalo la jiji la Arusha peke yake. Na bahati nzuri eneo ambalo walipendekeza la Olasiti ni eneo ambalo barabara yetu ya Arusha Bypass imepita, na lengo la kujenga barabara ya Arusha Bypass ilikuwa ni kuondoa msongamano katikati ya jiji. Ndani ya muda mfupi jiji la Arusha wenyewe wakakaa tena kwenye vikao vyao, wakasema eneo la Olasiti hatuwezi kujenga stendi kwa sababu pale tunatakiwa tulipe fidia. Na ni kweli kabisa eneo la Olasiti ni eneo la wananchi, ile ardhi ni ya wananchi, na eneo la Moshono pia ni eneo la wananchi. Wakaja na mawazo ya kutaka kujenga stendi eneo la Sakina ambao linajulikana kama eneo la Azimio, ambao ni eneo linamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala. Wakataka waingie makubaliano na wenzetu wa Chama cha Mapinduzi kwamba wapewe lile eneo wajenge stendi, alafu kila mwezi watakuwa wanachangia au wanalipa milioni 50 kwa jiji la Arusha, ambayo kwa Chama cha Mapinduzi, kwa maana chama chetu cha CCM mkoa wa Arusha. Kitu ambacho tukasema kama unaweza ukalipa milioni 50 kwa mwezi, ina maana kwa mwaka unazungumzia milioni 600. Kama una uwezo wa kulipa milioni 600 kila mwaka, kwa nini usitafute eneo la kwako ukalilipia lile eneo, baada ya mwaka mmoja, miwili, mitatu likawa ni la kwako na usiwe na mzigo tena wa kulipa maeneo mengine. Lakini baadaye tukawaambia pia eneo la Sakina lipo kwenye barabara ya kwetu ya Sakina Tengeru.
Barabara ya njia nne. Sasa hata muingiliano wenyewe, basi limetoka zake Moshi au Dodoma, kuanza kuingia kwenye njia zile nne hadi lifike eneo la stendi ilipo, ingekuwa kuna changamoto kidogo, na hata maana sasa ya kuondoa msongamano mjini isingekuwepo, kwa sababu bado tungekuwa tumerudisha changamoto ile ile mjini. Tukakaa tukazungumza, tukawapa hoja hizo wenzetu wa jiji la Arusha, na wakaelewa kwamba kwa kweli pale haiwezekani kujenga, na mwisho wa siku mchakato wa kujenga stendi pale ukawa umeondolewa. Baadaye wakaamua sasa warudi kujenga eneo la Olasiti baada ya kuona hizi option nyingine zimekubaliwa, na wakaandika barua ya kutujulisha kwamba wamekubaliana kwenye kikao chao watakwenda kujenga eneo la Olasiti. Baadaye wakaja na proposal nyingine kwamba Olasiti pale bado changamoto ya fidia iko pale pale. Sasa tutakwenda kujenga, kuna eneo la Bondeni Seed ambalo wamepata ardhi ya eka 30, walikuwa wanasema wameipata bure. Tukawaambia sawa, kwa sababu hii stendi ni ya jiji, mkipendekeza kokote ambako ni jiji la Arusha wala hakuna tatizo. Cha msingi tu kama serikali lazima tujiridhishe, kwa nini mnajenga huku na sio huku, kwa nini mmeacha huku na mmekwenda huku, na hoja za huku ni zipi na hoja za upande mwingine ni zipi. Bahati nzuri wakatueleza baadhi ya hoja zinazowafanya kwa nini wasijenge Olasiti. Hoja ya kwanza wanasema ni kulipa fidia, sababu gharama ya fidia ni kubwa, na wanasema kwamba mchakato wa fidia umewachanganya, maana mwanzoni ilikuwa ni kama bilioni 1 na milioni kidogo, baadaye ikapanda bilioni 1.7, baadaye ikaenda bilioni 1.9. Wakadhani kwamba wao kwa maoni yao kwamba hizo hela walikuwa wanaona ni nyingi sana. Lakini tukawauliza maswali, wakati mnataka kujenga stendi Olasiti, juzi juzi mlikuja na hoja kwamba mnataka mjenge barabara itakayotoka hii mnaita Kisongo bypass, itakayokwenda kuungana na eneo ambalo mmeli-identify kama mtajenga stendi ya Olasiti, mmepeleka barabara kwa ajili ya kusaidia hiyo stendi ambayo inagharimu bilioni 4.1. Sasa kama leo unasema kwamba 1.9 au 1.7 au 1 point something ambayo nyinyi wenyewe ndio mlipendekeza, sababu wathamini ni wa kwenu, kazi ya uthamini mlifanya nyinyi, wala mkoa hauhusiki, lakini bado hapo hapo mmepeleka barabara kwa ajili ya hoja ya stendi hiyo hiyo ya 4.1 bilioni. Sasa kama ni hasara bilioni 1, bilioni 4.1 na bilioni 1 nukta ngapi, ipi ina hasara zaidi? Tukamwambia hilo jambo la kwanza lazima liangaliwe. La pili tukawaambia kwamba wananchi walioko pale wako toka mwaka 2011, 2012. Mmewakataza wasijenge, wasiendeleze maeneo yao wala wasiuze. Wananchi wamekubali, wamebaki na maeneo hayo bila kujenga wala bila kuendeleza. Lakini mwisho wa siku sasa changamoto ambayo imejitokeza baada sasa ya kuja kukaa na wale wananchi kwa kuzingatia sheria na taratibu, yanaanza maneno mengi, mara hatutaki kujenga hapa kwa sababu kuna mafisadi wamenunua, kuna fisadi kanunua hela nyingi, hoja ambazo hazina mantiki hata kidogo, kwa sababu serikali rekodi tunazo kwamba 2011 na 12 nani alikuwa na ardhi hiyo, tumeshamfahamu. Baada ya kumfahamu mwenye ardhi, kama wewe ulikuja 2013 na 14 ukauziwa hilo eneo, ni biashara yako wewe na yule aliyekuuzia. Sisi kama serikali tunamtambua yule mwananchi ambaye alikuwa pale toka mwaka 2011 mwaka 2012. Tukifanya uthamini leo kwa kuzingatia sheria na taratibu, mwananchi ambaye serikali itamwangalia ni yule wa 2011 12. Kama kuna mwingine yeyote aliuziwa 13, 14, 15, 16, sasa yeye itakuwa ni biashara yake yeye na huyo aliyemuuzia. Serikali ikiamua baada ya kujiridhisha kwa mujibu wa sheria kulipa, basi itamlipa yule mwananchi wa 2011 2012. Na kama kuna tapeli mwingine yote alikuja, kuna fisadi mwingine yote alikuja, nadhani hiyo sio ajenda ya serikali, kwa sababu sisi hatujawahi kumidentify tapeli wala fisadi. Sisi tu identify wamiliki kwenye mwaka ule wa 2011 12. Na michakato yote ya fidia ambayo inasemwa ilifanywa kwa utaratibu. Walikwenda pale wenyewe wakapendekeza gharama jiji la Arusha, wala haikwenda ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi nyingine. Na mwisho wa siku walikwenda kuwatambua watu walioko pale, wakawapiga na picha wahusika wote walioko pale. Sasa leo wakianza kusema kwamba walioko pale hatuwajui na walioingia hapo ni mafisadi, nadhani ni hoja tu ambayo inatakiwa itazamwe kwa undani wake. Na sisi tunasema tu kama kuna mafisadi wako hapo na walichukua eneo na kama kuna makosa yamefanyika, basi vyombo viko vya sheria vipewe maelekezo, vichukue hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Lakini mimi kwa upande wangu nilishachukua hatua Nakumbuka niliwaagiza TAKUKURU katika ngazi ya mkoa waende wakatembelee hilo eneo la Olasiti, wapate historia yote ya eneo la Olasiti, nani alikuwa ni mmiliki awali, kama kuna mtu ameuza alimuuzia nani, na alimuuzia mwaka gani, na alimuuzia kiasi gani. Na wao TAKUKURU kwa mujibu wa sheria na mamlaka waliopewa, wakigundua kama kuna kosa lolote limefanyika kwa mujibu wa sheria, tumewataka wachukue hatua zozote zilizoko ndani ya sheria zetu, na kama kuna watu wa kupelekwa mahakamani basi wakamatwe na wapelekwe mahakamani, ili watu wasitumie hoja nyepesi kuconfuse jamii. Maana nikadhani kama kiongozi mkuu wa serikali ninalo jukumu la kutoa ufafanuzi wa jambo hili. Sasa eneo la pili la mwisho ambao wamelipendekeza la Bondeni Seeds, na lenyewe lina mambo mengi kidogo, lakini tuliwapa kazi ya kufanya, na kama nilivyosema siku za nyuma, balozi wa RPC yuko hapa, niliunda timu ya kwenda kuchunguza na kufuatilia baadhi ya mambo, na kwenye timu hiyo nakumbuka nilimweka rasi, maana ya katibu tawala wa mkoa, nilimweka RPC, nilimweka RICO, nilimweka mkuu wa wilaya Arusha, nilimweka mkurugenzi wa jiji, niliweka TAKUKURU pamoja na wataalamu wengine wa halmashauri waende kwenye hilo eneo wakaangalie changamoto zilizopo na baadhi ya issues ambazo tuliwataka waziangalie. Moja, tunasema eneo la Olasiti ardhi ni hii, bypass imepita hapa. Kwa hiyo ukitaka kujenga stendi pale hautaongeza hata mita moja ya lami, lakini eneo linalopendekezwa la Bondeni Seeds au Bondeni City kuna umbali wa kilomita kama 0.9 ya lami ambao unatakiwa uweze kulijenga. Lakini tukasema pia hilo eneo kuna daraja pia unatakiwa uweze kulijenga. Lakini tukasema pia master plan ambayo imetumia sio chini ya bilioni 8 ya jiji la Arusha imeyatambua maeneo ya Olasiti na maeneo ya Moshono kama stendi. Kwa hiyo unapohamisha eneo la stendi kwenda kupeleka Bondeni Seeds, inabidi pia na master plan uifanyie marekebisho ili iweze ku accommodate hizo changes, tujue hiyo master plan itatumia kiasi gani. Lakini bado tukaambiwa eneo la Bondeni Seeds lina mchoro wake, na ule mchoro yule aliwachorea wale watu wa Bondeni Seeds alikuwa anawadai dola 340,000, zaidi ya milioni 700, kiasi ambacho na chenyewe pia unapokwenda pale, na kwa sababu ule mchoro haujaonyesha uwepo wa stendi, inabidi mchoro na wenyewe pia uweze kubadilika. Kwa lazima uangalie hizo gharama zilizotumika, uangalie na hilo eneo lenyewe, kwa sababu stendi mchoro wake hausemi kwamba una stendi, inabidi pia mchoro ubadilike, kutakuwa na gharama. Kwa hiyo tukaambia pigeni gharama za kujenga hiyo lami, pige gharama za kujenga stendi, piga gharama za kubadilisha master plan, piga gharama za kubadilisha mchoro, piga gharama mlizotumia za 4.1 bilioni za kujenga barabara kutoka eneo hili barabara yetu hii ya Bauda kwenda Kisongo, ambayo mnakwenda kuiunganisha na eneo la Olasiti, ambapo lengo lake pamoja na malengo mengine yalikuwa ni kwenda kujenga eneo la kwenda kupeleka lami kwenye eneo la stendi. Sasa tukasema hem, tufanye a fair judgment ya maeneo yote mawili. Sasa wenzangu baada ya kuwapa hiyo kazi, badala ya kwenda kutafuta majawabu, wakaanza kutafuta watu wanarekodi viklipu, wanaanza kutuma, tumekwenda tumerudi, fisadi na nini. Sasa nikadhani kama kiongozi mkuu na mimi nikianza kujiingiza kwenye viklipu na kuanza kufanya mambo ambayo hayako ndani ya utaratibu wa utendaji kazi wa serikali, nadhani hata jamii pia ingenishangaa. Lakini sasa baada ya kuona kwamba distortion na confusion imekuwa kubwa, tumelazimika tutoke nje na tuseme. Na tulisema pia kwa nini inatumika nguvu kubwa sana ya kupeleka ujenzi wa stendi hii kwenye Bondeni City. Why people use such effort? Hivi tujiulize. Tukasema hivi tuangalie na hili shamba lenyewe ambalo tumeanza kulifuatilia bahati nzuri kwa muda mrefu, shamba la Bondeni City. Hii historia yake ikoje? Huyu mmiliki hili shamba kalipata lini? Je, huu mkataba ambao jiji la Arusha wameingia nao makubaliano, kuna maslahi kwa serikali, kuna maslahi kwa jiji, kuna maslahi kwa mkoa wetu na nchi yetu. Tukajiuliza pia kama kuna watu ambao walikuwa na mashamba yao ndani ya mkoa huu na hayajaendelezwa na serikali imekwenda kufuatilia na ikachukua hatua. What is so special kwa Bondeni City? Kwa nini watu wanalikinga na kulikimbilia na kulisemea na kulitetea? Au wanataka kutumia ajenda ya kujenga stendi kama ni sehemu sasa ya kulilinda lile shamba ili serikali isiingize macho zaidi. Lakini nataka niwahakikishie serikali hii ni serikali makini, serikali ambayo haitamuonea mtu, ni serikali ambayo itahakikisha kila jambo lililopo linachunguzwa kwa hatua zote.
Na taratibu zote za kisheria zitazingatiwa. Tumeona pia kwenye majadiliano yale kwenye mkataba wenzetu wa jiji la Arusha walikiri kwamba lile eneo limeendelezwa, lakini sote tunajua kwamba lile eneo halijaendelezwa. Tunajua lile shamba lilikuwa linatakiwa lifanye kazi ya kuzalisha mbegu. Taarifa zilizopo toka mwaka 95 hawajawahi kuzalisha mbegu hata moja. Taarifa zilizopo, mtu ana shamba ya zaidi ya ekari 1000 lakini kodi anayolipa serikalini ni 300,000. Maana tulipata taarifa kutoka kwenye taasisi zetu, tukaangalia, hebu tuangalie basi hata kodi huyu amelipa lini, amelipa kwa wakati gani. Miaka mingine yote hakuna kodi waliolipa. Wameanza kulipa kodi mwaka 2016. Wakalipa 250,000, wakalipa 300,000, na mwaka huu wanasema wamelipa nyingi zaidi, walikadiria kulipa 900,000 na mpaka tunachukua taarifa walikuwa wameshalipa 600,000 na kidogo. Sasa tukasema huu ni utani. Haiwezekani mtu kakaa na shamba kubwa la ekari zaidi ya 1000 ndani ya jiji la kimataifa alafu ukaanza kulipa laki tatu, laki ngapi? Nadhani huo utakuwa ni utani.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.